Kazi ambayo Mungu amekutaka uifanye. Sikiliza, jambo la pili, shamba la mizabibu ni Israeli. Taifa la Israeli ndio shamba la mizabibu. Leo tunasema ni ulimwengu huu. Jambo la tatu, wakulima, wapangaji, wakulima hawa, wakulima na wapangaji ni viongozi wa kidini wa Kiyahudi. Ndio hawa wakulima wa shamba. Hawa ndio waliowahi kuiona nuru. Kwa viongozi wa dini hawa wako ndani ya kanisa, ndio watunzaji wa shamba, ndio hawa vibarua, watunzaji wa shamba hawa. Jambo la ngapi hilo? Bwana asifiwe. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne, watumishi wenye shamba, watumishi wa mwenye shamba ni manabii na makuhani waliobaki waaminifu kwa Mungu, wakihubiri kazi ya Mungu, wakihubiri neno la Mungu, wakiwahubiri Waisraeli. Hawa ndio watu wa Mungu, wasema hawa wasema watumishi wa Mungu, manabii na wahubiri, kama hawa wachungaji hawa na wainjilisti na washiriki waaminifu wanaobaki kanisani, wanaohubiri habari njema, waliobaki kanisani, wanaoenda kujihusisha, hao ndio watunzaji wa shamba. Namba nne, hawa watumishi hawa mwenye shamba ni watumishi wa mwenye shamba hawa ndio wale wanaobaki kuwa. Kumbuka mwenye shamba ni nani? Nimesema Watumishi wa mwenye shamba ni wakina nani?
Mungu. Sisi.
Ndio, watumishi wa mwenye shamba ni makuhani na manabii leo na washiriki wanaojihusisha kwa kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Jambo la ngapi hilo?
La nne.
Jambo la tano, mwana wa mwenye shamba. Ukisoma hapo chini katika mafungu hayo niyabakiza chini, nafikiri tutaona vizuri jioni. Mwana wa mwenye shamba alikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mwana wa mwenye shamba ambao hawa wapangaji wa shamba hawa Wayahudi hawa walimuua, walimkamata, wakamtendea jeuri. Ukisoma katika utapata, ukisoma 30 fungu la 38 utaipata hiyo. Jambo la sita. Jambo la sita, wapangaji wengine wa mwenye shamba, wapangaji wengine ni wa mataifa. Yesu alifichua njama ya mauaji ya viongozi wa kidini wa Kiyahudi. Wale wapangaji wengine ni wale wa mataifa. Utakutana na watoza ushuru, utakutana na makahaba waliomsikiliza Yohana na wakakubali kuingia kanisani. Hawa ni wale wa mataifa, wapangaji wengine walioko huko nje. Na ndio maana Yesu akamwambia watoza ushuru na wenye dhambi na makahaba watawatangulia katika uzima wa milele. Sikiliza rafiki yangu, upo ndani ya kanisa, umehusikaje? Je, wewe ni mwana upi? Naomba tuende pamoja nami, endelea kunifuatilia, utanielewa. Mwaonaje? Swali liliulizwa, mwaonaje wale wana wawili? Makusudi ya Yesu katika mfano huu ilikuwa ni kueleza asili ya kweli ya uchaguzi ambao viongozi wa Kiyahudi walikuwa wakifanya kuhusiana na injili ya ufalme kama ilivyotangazwa na Yohana Mbatizaji na Yesu mwenyewe. Kwa busara, lakini kwa makusudi, Yesu aliwaongoza kama walivyofanya mara nyingi, alivyofanya mara nyingi ili kujikimu mwenyewe na majibu maswali yao. Swali hili waliingia wenyewe kichwa kichwa, ni yupi aliyefanya vizuri? Hawasema ni yule wa pili aliyekataa, baadaye akaenda. Alikuwa na wale Wayahudi ambao wako kanisani, viongozi wa dini, wana dhambi lakini hawataki kutubu. Wanashiriki kundi la washiriki ambao wako ndani kanisa, anajua yeye ana dhambi lakini hataki kutubu. Anasubiri Mathayo 28, 18. Anasubiri Mathayo 18 imsaidie. Anasubiri atembelewe na shemasi. Sikiliza rafiki yangu, wewe ukijijua tu umepungua mahali fulani, usitafute kesi, nenda malizie na Bwana. Acha roho ya Kiyahudi, acha roho ya Kifarisayo. Mafarisayo walikuwa hawataki kukiri udhaifu wao, ila wanawafungia wengine nje wasiingie ndani ya kanisa. Na kupendekezea wewe usiwe huyo mtu. Mwanamume fulani katika mfano huu ni Mungu mwenyewe, nimekuambia ndio mwenye shamba huyu mwanamume huyu na wana wawili. Anasema Na wengine hawatii, na wengine ni wabishi tu. Akiletewa jambo anatamani alidadavue, alifungue, yaani alichambue chambue. Sikiliza, ni bora kutii kuliko mafuta ya beberu. Anasema ndivyo ilivyo leo na ndivyo itakavyokuwa hadi mwisho wa wakati Yesu alipokuja. Kwanza, mwana huyu ni anawakilisha wale wote ambao hujidai kumtumikia Mungu, bali wanaishi katika makosa ya wazi wazi na hawataki kumrudia Bwana. Huyu mwana anawakilisha huyu aliyekataa, huyu mwana wa kwanza huyu anawakilisha kundi la watu wanaojidai kumtumikia Mungu, aliyekubali kumtumikia Mungu lakini hawako tayari. Huyu anakubali lakini hayuko tayari kwenda. Alimdanganya baba yake. Mwandishi mmoja anasema wote walifanya makosa. Huyu alifanya kosa, aliyekubali alifanya kosa la wazi lakini hakwenda. Huyu alifanya kosa la wazi la kukataa, baadaye akajuta. Ni bora ukawa anayejuta. Anasema nenda kazini leo, nenda kazini, na agizo hili leo limekuja kwako. Hata mimi nakutia moyo, ni bora uende kazini leo. Sasa majibu yanaweza kuwa tofauti. Amri hii ni ya Mungu, inampa kila mwana wa Mungu, kila muumini. Hakuna aliyeachwa. Yule aliyekataa aliambiwa aende, yule aliyekuwepo mwingine aliambiwa aende. Hata leo agizo la kwenda halijaachwa mikononi mwa wachungaji na wainjilisti. Anasema kama watu wa Mungu, wanaume na wanawake, kama wataungana pamoja wakiipeleka Injili, Yesu angekuwa amekuja. Lakini kazi ya kuhubiri Injili imewachwa mikononi mwa watu wachache. Shule Pastor jana alisema vizuri na akasema mna vitabu mnaweza kugawa, na hiyo ndio mnapambana nayo, na mimi na Mungu awabariki sana mnapopambana na hilo. Sikiliza rafiki yangu, sitaki. Huyo anasema sitaki. Mwana huyu alidharau mamlaka ya baba yake wazi wazi. Amezaliwa Bwana, baba yako anakuambia sawa ambavyo wewe mtoto wako leo anakwambia nenda mahala fulani, alafu anasema sitaki. Inaonyesha dharau kubwa. Tena usipojitafakari vizuri, unaweza ukaanza kutoa laana, labda kama hujatoa kiunoni mwangu. Sasa kiunoni mwako kama ulitoa mwenyewe ovyo, tufanyeje sisi? Maana viuno vingine ni mzigo. Hivyo viuno vya watu vinabeba. Mama amekaa na katoto miezi 9, kinakuja kuwa kituko. Siweza. Mwana huyu alidharau mamlaka ya baba yake, hakujifanya kumtii baba yake, hakujifanya, alikuwa wazi, sitaki. Na ni bora ukakutana mtu ambaye hafanyi maigizo akakataa. Ni bora, yaani kuna watu wanafiki mbaya kabisa, anakubali kumbe amekataa. Sio huku, lakini wale ambao hawajaja. Anasema hakujifanya, alikuwa tayari kufurahia mapendeleo ya uwana wake, kuzaliwa kwamba ni kwa baba yangu, niko nyumbani, anashangilia, lakini bado aliishi nyumbani kwa baba yake, lakini hakuwa tayari kubeba majukumu ya mwana nyumbani. Sikiliza rafiki yangu, beba majukumu ya mwana wa Mungu.
Amina.
Beba jukumu la kuitwa mwana wa Mungu. Na katika kubeba jukumu hilo, Bwana atakutendea jambo fulani.